Moja saa ya Afrika Mashariki. Hizi ni habari za Wamuzi Radio. Mimi ni Emmanuel Omurunga. Acha tuanze na vidokezo vya habari. CS Murkomen asema ni Kenya pekee ambapo mtu anaweza kutishia kuvamia ikulu na aendelee kutembea huru. Vurugu Nyandarua baada ya mshukiwa kuripotiwa kujinyonga kwa kituo cha polisi. Mwanamke aifungua kesi kwa kutoa msaada wa mtoto aitaka shilingi milioni 6 kwa ruzuku. Mgogoro wakati maafisa wa polisi waivamie nyumba ya Donald Matiri. LSK imekalia sana utekaji nyara unaoshukiwa wa mtetezi Hakika Kino. Mwanabiashara mmoja hatuhumiwa kwa kesi ya mamilioni kutoka kampuni yake. Tunazo habari za biashara. Kenya yapata deni la shilingi milioni 16.4. Aidha, tunazo habari za michezo. AFC Leopards wajiandaa kwa wiki ya utamaduni ya siku ya 7 Bungoma. Osaka na Zenga washinda wakati mashindano ya nyasi Bad Homburg. Karibu. Waziri wa usalama wa ndani Murkomen ameitaka Wakenya wawe na nidhamu, watambue uvumilivu wa serikali katika kuwapa uhuru wa kujieleza. Amesema kuwa huduma ya polisi nchini Kenya imeonyesha weledi wa kutowakamata wale waliodhubutu kuandamana hadi ikulu wakati wa kumbukumbu ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha.
Will wait for them to come to the street. They will be picked from their own houses and they will be charged. I have lived and studied in the US. I have even attempted to visit White House because there are days they are allowed to visit. If a citizen of America in any state, however far from the Washington DC is, was to write in their social media that let us go and invade White House, Your Excellency, the Secret Service would pick them from their homes. It is only in Kenya where a citizen will say they will invade parliament, they will invade the judiciary, they will visit State House, and they still walk scot-free, not charged, and even when they are taken to court, Your Excellency, they will be released on, and they are told you can just go home for free. Kenyans need to appreciate that it is important to have the
Kwingineko, familia moja katika eneo la Kipipiri inaomba uchunguzi wa kina na haki kufuatia kifo cha ndugu yao ambaye anadaiwa kujitoa uhai akiwa kituo cha polisi cha Turasha. Katibu wa kati anayehusika na kesi ya msaada ya mtoto anakabiliwa na hatua za kisheria kutoka kwa mwenza wake wa zamani ambaye anatafuta zaidi ya shilingi milioni 6 kwa ajili ya gharama za mtoto ambazo anadaiwa amezilipa pekee tangu mtoto alipozaliwa. Na mke huyo ambaye anajulikana katika nyaraka za mahakama kama FM pia ameitaka mahakama kutoa amri za msaada wa. Kwingineko, msanii chipukizi ameandika tukio la kukutana na maafisa wa polisi wasiojitambulisha waliokuwa wamezuilia nje ya mlango wake tangu saa 1 asubuhi wakikusudia kumkamata kwa makosa ambayo hajafahamishwa. Donald Matiri Jumanne Juni tarehe 24 alitumia mtandao wake wa X kushiriki video fupi za maafisa wa polisi waliovaa mavazi ya kawaida wakijaribu kumshawishi mara kadhaa afungue mlango wake.
Yeah. Si upuzi, it's my protection. I don't know you people. Hamjasema jina yangu.
Mr. Leza, whatever we are doing was that we cannot engage you while you're outside, right?
Eh. Okay. So
Not come to the station for no apparent reason to be here.
no, it's fine, but then leteni court order as such.
So,
For me to open my door, I need a court order.
no, you need to be observant to the basic, you must be conversant with the basic laws. It is not every time police needs search warrant to come to the house.
Okay.
Well,
Yeah, in this situation, what is the reason for coming to my house?
it is very simple.
Yeah.
Just tell us, I'm not opening the door. That way.
Yeah, that's fine.
Is that okay?
Yeah, I'm not opening the door.
Shirika la wanasheria la Kenya LSK limeainisha wasiwasi kuhusu kutoweka kwa siri kwa mwanaume kutoka nyumbani kwake huko Kino, Kaunti ya Kiambu mwishoni mwa wiki iliyopita. Ndiangui alichukuliwa kwa nguvu kutoka nyumbani kwake na maafisa wa usalama waliokuwa katika magari ya Subaru jioni ya Jumapili.
Without telling Kenyans in plain word of who these individuals are, will be treated to just PR for purposes of calming down the citizens of Kenya. We want to know who are these officers, the ones who picked.
Mkurugenzi wa kampuni amekabiliwa na tuhuma za kuiba mamilioni kutoka kwa kampuni yake ya biashara. Hani Khatuni, mkurugenzi wa Oki General Trading Limited, amejitokeza mbele ya hakimu mkuu wa Milimani Dolphin Alego na kuchajiwa kwa uhalifu uliotokea kati ya Januari 1 mwaka 2020 na Juni 30 mwaka 2024 katika kaunti ya Nairobi. Aya, acha tuangazie habari ya biashara. Kenya imesaini mkopo wa dola milioni 126.8 kutoka kwa mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD ili kufadhili mpango mpya unaolenga kuboresha maisha ya wakazi wa vijijini na kulinda rasilimali za asili. Acha tuangazie habari za michezo. Dan Shikanda amewataka mashabiki kuunga mkono kwa moyo mmoja toleo la pili la tuzo la wachezaji wa kitengo cha UHS pamoja na wiki ya utamaduni. Amesema ni zamu yenye nguvu ya kubadilisha mtazamo wa klabu kwa mafanikio ya muda mrefu. Kwingineko ni Wakongwe wawili kuwa wachezaji na nambari moja duniani Naomi Osaka na Victoria Azarenka wote walipita hatua ya pili katika mashindano ya maandalizi ya Wimbledon yanayoendelea Hamburg Jumatatu. Hizo ndizo habari zetu za Wamuzi Radio, stesheni yenye watangazaji wepevu na wa haiba kuu inayoendelea kutamba nchini. Unaweza tufuata kwenye mitandao ya kijamii au TikTok @WamuziRadio ama Wamuzi News KE. Asante sana msikilizaji wetu, endelea kuwa nasi, tunakuthamini sana. Acha tukutane kwenye habari zetu.
Which station is this?
Wamuzi Radio.